Well, kupitia katika mtandao wa Instagram wa Semaji la Taifa, hapa namzungumzia mtu mzima Haji Sunday Manara, ni kama ametuthibitishia maneno ya Dulla Makabila, kwa sababu Dulla Makabila alikuwa yuko radhi hata kuweka pesa shilingi ya 500,000 kudhihirisha kwamba Zailisa ambaye ni ex-wife wake hajui kupika. Sasa Haji Manara leo ameposti hii posti ambaye watu wengi tumeamini kumbe kilichokuwa kinazungumziwa basi kina ukweli ndani yake, ambapo Haji Manara ameposti hiyo video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, akawa amesindikiza na maneno hivi, akaandika: tangazo, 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 nafasi za ajira mpya. Kwa sheria ya dini yangu, mila na desturi za watu wa pwani, tamaduni na maadili ya mwanamke wa Kiswahili, ni haramu kufanya mkeo kijakazi au mtumwa wa ndani ya nyumba. Kwetu sisi Mashomvi, mke ni pambo, mke ni malkia, mke ni pozo la tabu zako, mke ni hina na piko, mke ni kujikwatua kwa ajili ya kumfurahisha mume wake. Mke wa kikwetu kazi yake kubwa ni kukupa furaha na kukusaidia kutekeleza majukumu yako ya kifamilia. Ni kosa kwetu hata mke kwenda sokoni kuhemea. Hata ile kufanya kazi ni kwa sababu ya dunia ya sasa na kusaidiana maisha. Lakini ikiwa home hapaswi tena kuwa mtumwa. Basi kwa maneno hayo, naomba wale wote ambao ni makeup artist au watengenezaji kucha na vendors na wengine majumbani, natangaza ajira nyumbani kwangu bila kusahau wapishi. Na kwenye wapishi nahitaji chief anayejua kuchezea mchele wa kisawasawa, yani kuanzia biriani, pilau, mandi na ubwabwa. Chief mwingine ni kwa ajili ya madikodiko kama rosti, burger, pizza, chips na nyama choma. Chief maalum kwa ajili ya kutengeneza sanda, mboga nyingine. Sisahau mtengenezaji wa juice, dessert, ila huyu wa mwisho nitamletea kutoka Philippines. Sihitaji mke wangu aguswe na moto au kuhangaika na kuni, cause ni haba naweza kumfanya malkia kumwekea wasaidizi, na yeye kazi yake ikabaki ni kunipa raha tu Bugatti, kunipikia iwe labda atake yeye mwenyewe, tena mwishowe iwe ni kofi yangu ya asubuhi tu. Please guys, naishatoa ajira, njooni DM faster. Si unanielewa? So hicho ndo kitu ambacho Haji Sunday Manara aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anatafuta wafanyakazi kwa ajili ya kumsaidia hiyo. So baada ya kuandika hivyo, Zailisa alikuja ka reply akaandika, awe mume wangu, na nitakupa furaha hadi usahau kutoka nje ya mlango wa nyumbani. Sio unanielewa? So hiyo ndio habari ya mjini ya kwamba Haji Sunday Manara anatafuta wafanyakazi kwa ajili ya kumsaidia mke wake nyumbani vishughuli vidogo vidogo, kwamba Zailisa hatakiwi kusogea hata karibu na moto. Sijui unanielewa. Sasa dada wa taifa baada ya kuliona hilo tangazo, naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na hili tangazo kutoka kwa msemaji. Mange Kimambi aliposti huo ujumbe wa Haji Manara akawa amesindikiza na caption imeandikwa hivi: hapa mbona kama anahakikisha watu alichokisema Dulla kilikuwa ni kweli. Manara angetulia tu cause anazidi kuhakikishia watu kile alichokiimba Dulla kina ukweli. Ila baba ana mikwara huyu, yani hapo ni house girl na house boy wa kawaida wanatafutwa kama waliopo nyumba nyingine, ila huku mitandaoni anapamba mpaka wanawake wengine wahisi wao hawajaolewa ila wametekwa. Jamani, na waasa tena, acheni na hizi show off za mitandao, hamna kitu. Kumbukeni jamaa kahonga gari la milioni 15, hao machifu wa baga anawatolea wapi? Msije mkawanyima waume zenu nyumba mkadhani kina Zailisa wanaishi hivi kiukweli. Huu ni uongo mtupu. Na warudia, hamna kitu, hizi ni rusha roho tu za kwenye mitandao. Huyu anasema awekewe machifu, yeye mwenyewe kula kwake mpaka JCM afurahi, alafu ndo aweke machifu kama JCM mwenyewe. Hamna kitu hapo. Hapo ni mahouse boy kama waliopo manyumbani kwako. Yani hapo ni mwendo wa Joyce Kiria kumpelekea house girl na house boy. Kahonga gari la milioni 15, yeye mwenyewe anatembelea kibenzi cha milioni 30 or less.
Hao machifu watolee wapi jamani? Ndugu zangu, ni pesa huwa haiongelewi, inaongea yenyewe. We ukishaona mtu kapiga kelele, we jua hakuna kitu hapo. Waulizeni Ruby na Rushaina, je, haya maisha yapo kweli huko ndani? Na wamaliza kwa kusema achaneni na show off za kwenye mitandao na watu maarufu humu mitandaoni. Hamna kitu, hasa sisi kina Mange, labda gari za kukodi hizo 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 za bag labda tunazirudisha kesho yake. Hamwezi kujua. Ishini maisha yenu, sisi wenyewe majina tukiposti, nyie fanyeni kupita huku mkisonya. Sio, unanielewa? So hiyo ndo ilikuwa ni posti ya dada wa taifa Mange Kimambi akiwa anazungumza kuhusiana na hili swala la Haji Sunday Manara. Kikubwa alichokizungumza ni kwamba hizo zote ni show off, hakuna lolote wala hakuna ukweli katika hayo ambayo Haji Manara ameyazungumza. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye alipita katika hii page ya Mange Kimambi na kucheka kweli kweli ni Dulla Makabila. Yeye alireply na kucheka kweli kweli, akawa amelike hiyo post. So watu wanavyoishi kimitandao ndio hivyo bwana, alichokisema Mange Kimambi. So unakubaliana na Dulla Makabila au unabaki upande wa Haji Sunday Manara kwamba hataki mpenzi wake achoke wala kuungua na moto, au tunakubaliana kwamba ni kweli Zaylissa jiko haliwezi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.